Oya oya, mambo vipi? Mambo vipi? Kama subscribe kwa channel hii, kumbuka subscribe in 1 2 3 4 5. Subscribe, subscribe at Zablon Loy Show o Kamati TV. Kama huja subscribe, tafadhali nenda pale subscribe, subscribe, subscribe. Basi leo niko na Kamati na leo tunafanya road show moja muro kabisa, road show moja muro kabisa. Naona leo hata nanishikilia mic nini, si unajua?
Kwa mbaba mzuri.
Sasa Kamati, unajua ni nini? Kuna jamaa ako Qatar na anakuingilia sana.
Niulize. Jamaa mgani huyu?
Anaitwa nani huyu jamaa? Kuna jamaa nimemuona hapo Qatar.
Ah, Kenda Maina.
Kenda Maina, eh. Sasa unajua si kwamba naongea kwa kuleta clout, lakini tunaweza tukamwongelesha tu vizuri.
Ule
Hii ni social media, si ndio?
Sure.
Social media haihitaji hasira baba. Unanielewa?
Yeah,
Hebu maoni yako, maoni ya Kamati kwa Ken Maina.
mimi kwanza, mimi kinzi kwanza nasema Kendi Maina ni wale tunaitanga confused element, unaona?
Eh? Eh? Mhm.
Na Kendi Maina si hata ni mimi peke yake anaongelea.
Mhm.
Kendi Maina amekuwa akiongea vibaya kuhusu wasichana wa Saudia.
Mhm.
Akisema wasichana wa Saudia ati wanapatwa na shida kwa sababu wanafanya umalaya, mambo mengi mabaya ameongea kuhusu dada zetu wenye wako Saudia na si poa.
Mhm.
Unaona, hakuna kitu mbaya kama wewe ni mwanaume mzima unaongelea wasichana wa nchi yenyu vibaya ukiwa katika nchi ya wenyewe.
Mhm. Wanaongelea wasichana mbaya.
Ni kumaanisha hata kama kuna wale wabaya ndio, hata wale wazuri hawataonekana, wataonekana wote ni kama hiyo tabia.
Mhm.
So mimi kinaweza ambia Kendi Maina kwanza style up. Unaona? Number 2, yeah.
Amana. Mhm.
Kendi Maina ana chase clout, unaona?
Mhm.
Kendi Maina ni mtu anataka kugrow. Ukiona TikTok yake bado ni mtoto. Kila kitu yake bado ni mtoto. Anajaribu kugrow.
Mhm.
Lakini hataki kugrow in a positive way. Anataka kugrow in a negative way. Alijua nikitukana watu wale wako Gulf watakuja, watanishambulia, watanifollow. Na that's why sijai muongelea hata siku moja.
Lakini
Sijai mjibu, na I think leo ndio siku ya kwanza nataka kumjibu. So na sitamjibu kwa ubaya, nitamjibu kwa hekima, kwa sababu nikiamua kumtusi huyu jamaa atajua ajui. Because mimi mwenyewe mimi ni factory ya matusi, unaona? So ukinitukana ukuwa ukijua unatukana factory ya matusi, lakini mimi sitakutusi bro. Nitakwambia hivi, Kendi Maina, sikiza, uko Gulf. Gulf hii kila mtu amekuja atafute arudi Kenya afanye mambo zake.
mambo yaendelee.
Yeah. So wewe wakati utakuja kuongelea warembo wetu vibaya, hiyo si poa. Mimi uniongeleshe vibaya, mimi ni mwanaume kama wewe, tutakutana, tutapigana na heshima itapatikana, unaona? Kwa kitu ya kwanza Kendi Maina, hakuna kitu wewe unaweza nishinda nayo. Kama ni akili hauna, kama ni nguvu hauna, kama ni pesa hauna. So wewe umenishinda na nini? So nikibishana na wewe nitakuwa kama nikushindana na wewe nitakuwa nashindana na mtu mjinga, unaona?
Kama gift apatiwi.
Nitaonekana nikiwa kama wewe. So unaona? That's why unaweza ongea kitu yoyote yenye unafikiria, unaona? Nataka unionyeshe mtu mmoja mwenye ulijaribu kusaidia hii Gulf, utaweza sema ai, huyu mimi nilimsaidia. Na hii kupayuka payuka mingi mpaka unajua alitumanga watu ati anawaambia enda mwambie Kamati ya nitafute. Na kutafuta SU kama nani sasa wewe?
Na labda wao ndio wanasababisha strike huko TikTok.
Yeah. Na kutafuta ya kama nani? Kendi Maina, wewe fanya hivi. Tafuta pesa ulee familia yako. Niliona uko na watoto wazuri tu, unaona? Tafuta pesa ulee watoto wako, unaona?
Na hii Gulf ni nzuri kutafuta hela.
Yeah, tafuta pesa ulee watoto wako. Wacha hii ujinga ujinga uko nayo hapa. Ati kuongea vibaya kuhusu wasichana wale. Kama kuna kila mtu afanye, unaona, kila mtu anapambana na hali yake. Kila mtu alikuja kuhustle kivyake, unaona?
Kabisa.
So huyu mwanaume, huyu ni mwanaume mwenye atumia akili, unaona? Unataka kutumia nyota ya mtu mwingine kugrow.
Kugrow.
Bro, hatuwezi fanana. Kendi Maina, hatuwezi fanana. Mimi ni mimi, unaona? Na wewe ni wewe. Na mimi siwezi kuwa wewe na wewe sikuwa mimi. Na kile unafanya mimi siwezi fanya, na kile mimi nafanya wewe huwezi fanya.
Ndio maana yake akazaliwa siku tofauti na akazaliwa siku tofauti.
Yeah, so ndio, yeah, anastahili tu kuunderstand, unaona?
Mama tofauti, baba tofauti.
Anastahili tu kuunderstand, unaona? But I thank God kwa sababu ya watu kama wewe.
Maisha yako difference.
Kwa sababu amefanya nimefunguka macho na God ameniinua to the next level. So ninahitaji maadui kama wewe ndio niendelee kuinuliwa zaidi.
So na alafu sasa unajua huyo ni mmoja anayefanya vibaya, lakini kuna mwingine anayefanya poa. Kuna jamaa mmoja ako Dubai anaitwa Coach Patrick. Huyo pia leo lazima nimuongelee sababu watu wanaofanya kazi nzuri na mimi pia nijiongelelee. Tunafanya kazi nzuri hapa Middle East kuleta stories za Wakenya waweze so, mi sababu mi ni Mtanzania lakini stories za Wakenya nazipenda sana sababu Kenya ni kama my second home. So umeshanielewa?
Yeah.
Sasa wale watu tunaoleta story nzuri nzuri za kuinspire watu walioko mtaani, watu waweze kugrow, watu wajue jinsi gani ya kupata kazi Gulf, kama inawezekana kwenda Gulf mwenyewe bila Kuchukua contract kutoka kwa mtu fake. Hivyo vitu vyote vinawezekana. Na sehemu nzuri ya kuanzishia kama unataka uende Gulf countries, Dubai. Dubai visa ni very fast and very easy. Kuna jamaa mmoja anaitwa David, anaitwa David Chairman Gulf.
David the chairman, huyo ndio chairman wa Gulf sasa.
Huyo jamaa anatoa visa moja mzuri sana, within 3 days una visa yako. Na hiyo visa inakucost 500 ambayo inakuja karibia let's say 16K or 17K or 20K. Huyo jamaa akimaliza atakuambia chukua tiketi na cheapest flight. Huyo jamaa atakupatia sehemu ya kuishi for startup. Kwa hiyo ina maana sisi watu ambao tunakuletea hizo habari, nakwambia Dubai ni rahisi kuanzia maisha. Ndio ukitaka sasa kuja Mayolo kama Bahrain ambayo tunaita ni Mayolo, visa ni ngumu kupatikana, inakuwa ni easy ukiwa uko Dubai. Ukitaka kwenda Saudi ukiwa uko Dubai ni rahisi. Ukiwa uko Kenya inakuwa kidogo ngumu na utakuwa umetembea.
Ngumu, yeah.
Wewe unaoneje? Mimi nimewapatia insight kwa watu kama sisi ambao tunakuletea taarifa hizi nzuri nzuri.
Yeah.
Keep hanging on our YouTube channels, on our platforms, then ujue ni nini mambo yanavyokwenda, si ndio Kamati?
Yeah, mimi kitu moja ningetaka kusema, Gulf tuko watu wengi sana. Na Gulf tumeongozwa na kitu inaitwa chuki na kuto kupendana.
Kabisa?
Like wacha niongee kuhusu coach Patrico. Coach Patrico ni mtu anafanya kazi safi, unaona? Na ni mtu anaweza saidia mahali pakubwa sana.
Kabisa?
Watu wakiamua leo watamsupport, unaona? Wamsupport agrow.
Kabisa?
Mimi niko na hakika.
Alishikwa mkono na Mungai Eve na saa akaenda akienda, si ndio?
Yeah. Niko na hakika hawezi grow peke yake.
Ako sawa kabisa. Aya, lazima ushikwe mkono na mtu.
Ata grow na watu wengine, unaona?
Kabisa, yeah.
So wakati unaona mtu kama coach amepost kitu ama ameupload kitu kwa YouTube channel yake, imagine kuwatch ni free sababu kuna wifi, kusubscribe ni free, enda usubscribe, unaona?
Kabisa?
Ndio hata siku utakuwa unahitaji, coach atakuwa anajuanga huyu ni subscriber wangu, huyu ni follower wangu, unaona, huyu ni fan wangu.
Ah, huyu ni mtu wangu.
So hata communication haitakuwa na shida, unaona?
Ah.
So big up Coach Patrico, unafanya kazi poa pale Dubai na endelea pia kusupport wa Kenya. Ninaona pia una support, unaongelea male kuna shida bila uoga. So hiyo ndio ile spirit tunataka. Tunataka wanaume wenye wako na courage, wenye waogopi. Coach anasimama anaongelea jinsi ili kama ni kamati amekosea anakuja anaambia kamati, kamati kuja useme hapa kuna noma, jielezee.
Ilivyo. Naked, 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 naked.
Hapa kuna scandal umewekelewa, jielezee. Unaona? Kama ni gava inafanya mambo sipo, anakuja anasema. So tunataka wanaume kama wao.
Kuna jamaa mwingine ako hapo Qatar pia.
Kwa
Jina yake imenitoka, lakini anafanya kazi nzuri sana, alimhost Chipolopolo na jamaa mwingine anaitwa Qatar Tuone pia amemhost.
kazi Yeah. Yeah.
Kazi poa sana bro, endelea kuinspire watu kama tunavyo inspire kutoka huko Bahrain. Tu unajua watu wabadilike, watu wabadilishe ile mentality ya kusema kwamba Middle East ni kubaya, Gulf ni kubaya.
Yeah, sure. Yeah.
Gulf si kubaya, ni jinsi utakavyokuja, utakavyopachukulia. Unaweza ukaja hapa ukiwa security, baadaye ukatoka hapa ukiwa manager, ukiwa GM, ukiwa yaani utakavyopachukulia wewe, si ndio?
Yeah. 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 So mi kile naweza sema tena kabla sijatoka pande ya Dubai, naweza sema Dubai pia tuko na kijana mmoja machachari sana.
Ndio.
Anajulikana kama David.
David Chama.
David sasa huyo ndio chairman wa Gulf, unaona? Sasa kama unaulizanga chairman wa Gulf, chairman wa Gulf anaitwa David.
Jamaa amehostiwa mpaka na Citizen.
Anaitwa Daudi. Daudi anafanya kazi safi sana.
Ni Masai mwenzangu.
Yeah. Huyo Masai mwerevu huyo. Masai mwerevu huyo si Masai, huyo ni Masai mjanja. David anatolea Wakenya visa, sijasikia skando hata moja yake.
Na visa ni legit.
David anakusupport mali anaweza, unaona? So ukienda kwa David anachapa hustle legit. So hao ni wale watu tunastahili kuwa big up sana kwa sababu wanafanya kazi safi. So David big up sana, Coach Patrico big up sana, na kwa Wakenya wote wale wanafanya kazi safi tunataka kuwashukuru sana na kuambia God our bless. Bila kusahau kuna warembo wako Saudia, kuna warembo pia wanachapa kazi safi, kuna warembo wako chini ya maji, wanaongea, wanajaribu kuchunguza ni wapi shida iko, wanajaribu hata kuongea na Waarabu.
Ndio. Ndio.
Kuna mrembo mmoja anaitwa Wasila Mamalao, anafanya kazi mzuri sana, anapigianga mpaka hao masponsor simu, kwa nini huyu msichana iko hivi na hivi, eh?
Na hiyo ni sababu anaongea Kiarabu fluently sasa hivi.
Yeah, anaongea Kiarabu vizuri. Kuna Ngoingwa anachapa kazi safi pia.
Saudi pia.
Ako Saudi, team Saudi bado. Kuna Anna the Blessed bado wanachapa kazi safi, unaona. So kuna team tu iko pale hivyo Saudia inafanya kazi mzuri, so lazima tu appreciate wote, unaona.
Inafanya kazi safi. Na Wewe pia usisaulike.
Mtu akifanya kazi wanasemanga mgema akisifiwa sana tembo litia maji.
Kamati ya roho chafu. Ulitia maji.
So
Lakini sasa mimi naongea sababu ujiongelelee mwenyewe na kuongelelea kamati ya roho chafu akiwa hapa Bahrain.
shukran.
Kazi moja safi sana na Wakenya wanafurahia kazi yako, na mimi kama mimi lazima nikuambie ukweli, unafanya kazi nzuri na Mwenyezi Mungu atakubariki. Unajua panapotoka kitu lazima Mungu apa replace.
Alhamdulillah. Yeah.
Unanielewa? To keep hiyo roho ya kusaidiana, roho ya kushikana, na ukisikia mwenzako ameshikana au ana jambo lake, nenda msaidie, na tuwe Wakenya ambao tunapendana, si ndio?
Kabisa, kabisa. Kabisa.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa tu yetu ya leo.
Bado sijamaliza bro.
Ehe.
So tukuje Bahrain. Bahrain pia kuna wanaume wanafanya kazi safi. Kwanza ningependa kumshukuru Evangelist George Moturi, anafanya kazi safi.
Ndio.
Mungu wa rehema akubariki sana. Anafanya kazi safi kushughulikia Wakenya wale wako hapa Bahrain. Haya, kuna jamaa anaitwa Hussein.
Hussein.
Hussein, big up sana bro. Hussein anazunguka sana akijaribu ku make sure Wakenya wamesaidika. Kama hii kesi ya Rose, Hussein ako up and down ku make sure ya kwamba mwili ya Rose imerudishwa Kenya bila shida yoyote.
Mwili unafika nyumbani
So big up sana Hussein na big up embassy yetu ya Kuwait, kwa sababu wakati wote tunawahitaji huwa wanakuwa wako available, unaona.
kabisa.
So kama watu wanafanya kazi mzuri, wanafanya kazi mzuri. So Gulf, mtu yoyote mwenye anafanya kazi mzuri hapa Gulf, tunaweza kuwa hatujakutaja kwa jina, God awakubless sana.
Lakini kumbuka gari la kubless na blessings zina come on our way.
Yeah.
Yeah.
Na God asiwahi kubali urudi chini. Watu wote wale mnafanya kazi safi Gulf, Mungu wa rehema wabariki.
Na hata wale mnaofanya kazi mbaya, kumbukeni Mungu yupo kwa ajili ya kuwabadilisha.
Exactly.
Si ndio? That was our word of today. Mkumbuke sana, yeye ni one of the road show tutaanzisha kwa hii channel zetu za Kamati ya Roho Chafu na Zablon Loy Show. Kwa hiyo kama una jambo na unataka sasa sana kupeleka kwako nyumbani, nikiwa nakupigia ile kazi yangu ya extra, unaweza nipatia ka story tukarekodi hapa na tuka inspire somebody somewhere.
Kama kawa kama dawa.
Kama
Hey, unajua sasa wanashindwa, mubaba leo amenyamaza. Wamama wa Saudia, unajua sasa alikuwa huyu jamaa ni mpole, hapendi udaku. Mimi napenda udaku. So hapo tulikuwa tunaongelea hapo. Sasa kwa warembo wangu wa Saudi Arabia, nawapenda sana. Yaani napenda hawa warembo wa Saudia. Bro, ingekuwa ni uwezo wangu ningewaoa wote.
lakini haiwezekani kwa sasa.
Lakini sasa haiwezekani sasa.
Lazima uende mmoja baada ya mwingine.
Sasa ni mimi nawapenda warembo wa Saudia sana, na inshallah siku moja tutachapa sherehe kwa sababu ya ushindi wa Mungu. Kwa maana naona mwangaza kubwa, naona change kubwa Saudi Arabia. So najua very soon kutakuwa na change na Saudi Arabia haitabaki kuwa vile tena, in Jesus mighty name.
Amen, amen.
Yalla.
Mungu awabariki sana, si ndio?
Yeah.
Have a good time.